Wetu wakuu wa kiserikali wanashauri kila vikundi kijiunge kwenye vyama vyao. Mfano, nilikuwa nikizungumza na mkuu wetu wa mnada, amekuwa akinilalamikia mara kwa mara, mwenyekiti, mbona pale getini kumekuwa na shida, watu wageni kutoka mbalimbali wananilalamikia kila siku wanapopita getini pale wanakamatwa mashati kwa ajili ya kuomba michango. Sasa meneja wa mnada hiki kitu kimekuwa kimkwaza, amekuwa akinilalamikia mimi mara kwa mara, na mimi kama mwenyekiti wenu leo nimesimama hapa natamka rasmi kwamba kila mwanachama aingie kwenye umoja huu wa vyama vidogo vidogo, na atakayekuja kusimama pale getini kuomba mchango, ofisi yangu iwe na taarifa imejiridhisha. Nadhani naeleweka vizuri. Na kuna vitu wa kadha wa kadha vinavyonikwaza mimi kama mwenyekiti wenu mliyenichagua. Vipaumbele vyangu mimi nahitaji kuwaunganisha wanachama wote wa wafanyabiashara na kusimamia changamoto zao, hususan wenye hawa wafanyabiashara mamantilie pamoja na wafanyabiashara wa mifugo. Kama wataungana na mimi tuweze kulisukuma hili gurudumu. Na wahitaji sana, hata mawazo yao ni mazuri, lakini wakianza majungu ya pembeni hayatasaidia. Tuje tujenge chama. Tulilia kukipata chama cha wafanyabiashara muda mrefu, na bahati nzuri viongozi wangu wa mnada pamoja na jeshi la polisi nimekuwa nikishirikiana nao kwa karibu sana. Akina mama waliotolewa kule kwenye mwarobaini kule tuliwashauri waanze na maturubali, lakini mimi mwenyekiti wenu nimeiona hii ni shida, ikanisukuma kwenda kuzungumza na mkuu wa mnada kwamba hawa watu vipi, meneja, hizi turubali zinanunuliwa zinapigwa na jua, baada ya mwezi mmoja miwili zimeisha, unaoneje kwa kuwa wamekaa maeneo salama? Meneja amenipa ridhaa, nenda ukazungumze nao wananchi wako wapige bati, ila tutawaelekeza na bati za kuweka. Kwa hiyo mimi wafanyabiashara niko kazini, wala silali, changamoto zenu nazifanyia kazi. Kuna hawa wafanyabiashara wa mawanda nao waliokodishwa, na wao tuna mazungumzo na meneja wa mnada. Wamekuwa wakipata tabu sana wanapofanya biashara zao. Mabanda yetu haya kwa kweli yako chini, hayana hadhi ya kulingana na mnada wetu kwamba ni wa kitaifa. Nimejaribu kufanya mazungumzo, tunaendelea mazungumzo na meneja wa mnada tuwapate wamiliki wa mabanda. Wafanyabiashara wao waliopanga wako tayari kukarabati mabanda, ila shida ni kwa hao waliojenga haya mabanda hayataki yakarabatiwe, na yenyewe muda si mrefu tutawapa maelekezo kutoka kwa mkuu wangu wa mnada, atakayonipa mimi nitakuja kuwapa kwamba hiki natamani hata mimi kama mwenyekiti mnada wangu uwe salama, upendeze, hata mgeni anapofika atamani kweli hii ni Pugu mnadani. Changamoto za hapa mnadani, tuna changamoto za muda mrefu ni barabara. Nikitaja barabara zinazoingia hapa ni tuna sehemu mbili, hii ya Kifuru na hii ya kutoka Gongo la Mboto. Mheshimiwa Diwani, nibebe hilo, nadhani ninyi ndio mnaosimamia barabara. Ng'ombe zetu zimekuwa zikifa sana, zikishamaliza tuna nili pale kwenye daraja la mwendo kasi kuja kwenye kilima cha Kaikai, watu wamekuwa wakiulia ng'ombe sana, na sasa hivi tunaelekea kwenye masika. Mheshimiwa Diwani, ile barabara ni korofi. Kama ingewezekana hiyo barabara iweze kukarabatiwa pamoja na hii ya kutoka Kifuru kuja hapa, ili tupate urahisi wa hizo barabara. Na lingine, dhuluma za wafanyabiashara, Mheshimiwa Diwani, nazo zimekuwa zikiendelea. Tuna hii jamii ya wachinjaji wamekuwa wakiwadhulumu wafanyabiashara wangu. Wanaweza akamchukua ng'ombe akasema naenda kutoa hela labda kwa Neema Swai, ng'ombe akamchukua, ng'ombe akienda kuchinjwa tayari biashara imeisha. Kwa hiyo na hili mimi niseme Kushirikiana na uongozi wa mnada pamoja na jeshi la polisi pamoja na serikali ya mtaa, tutakaa pamoja na diwani ili tuweze kupata ufumbuzi wa dhuluma za wafanyabiashara zinazoendelea. Mimi siwezi kuita mwenyekiti wa wafanyabiashara kama wafanyabiashara wangu wanadhulumika. Na lingine, wafanyabiashara, mimi nawaona mna tatizo kubwa la mitaji. Mnanisikiliza vizuri? Mimi mwenyekiti wenu naomba muendelee kuniamini nikawatafutie fursa za mitaji, kwa sababu serikali ya Mama Samia inawajali wafanyabiashara wajasiriamali na inahamasisha wajiunge na vikundi vidogo vidogo. Kuna hizi pesa za 10% hazichukuliwi kwa mtu mmoja mmoja, zinatakiwa zichukuliwe kwa vikundi. Kwa hiyo hata ninyi tuna afisa maendeleo wa kata ndio wanaosimamia hili zoezi. Kama Mwenyezi Mungu akitujalia tukananili tukakutana naye akatoa elimu. Kwa hiyo mimi niwaombe sana tuyasimamie haya tunayoyasema na tufuate miongozo ya kazi. Kuna changamoto nyingine ya wafanyabiashara hao waliofungiwa mabanda yao pamoja na betting, casino. Changamoto zao nimezipokea, lakini bado zinafanyiwa kazi. Lakini kama mnavyofahamu hata ninyi wafanyabiashara kwamba kupigana hadharani ni makosa. Mkuu wa mnada kushirikiana na jeshi la polisi walifanya hizo hatua za kuwasimamisha wale waliopigana hadharani pamoja na hawa betting. Lakini hawa betting tukumbuke, mwezi ulioisha kama sikosei, kuna mfanyabiashara mwenzetu alikuwa anatigo pesa kule, lakini aliuawa kwa ajili ya kupigwa risasi nyumbani kwake. Nadhani wote tunafahamu yule kijana aliuawa. Sasa wenzetu walinda usalama walipokuja, nadhani ndio waliochukua maamuzi yale ya kusema kwamba ngoja tuyafuatilie haya ili tupate ufumbuzi. Nilijaribu kumfuata hata manager wa mnada mimi kuzungumza naye, nilifuata na dada mmoja huyu wa betting anaitwa Margaret, akinieleza, mwenyekiti, mimi nimefungiwa biashara yangu na mkuu wa mnada anasema hanitambui. Niliponyanyua mguu kwenda kwenye ofisi ya mkuu wa mnada, na mimi akanipiga maswali, akaniuliza, mwenyekiti, huyu mtu aliyekuja kukulalamikia wewe unamfahamu? Na mimi nikajibu simtambui. Sasa kwa nini wewe unaitwa mwenyekiti halafu huyu mtu humjui? Nikamwambia meneja, kwa kweli bado hatujafanya usajili wa wanachama, lakini yeye anajieleza ni mfanyabiashara wa humu ndani. Meneja akanijibu, hili liacheni, liko kwa wenzetu wa usalama, watakapowakamilisha tutaona watakavyoelezwa. Na akasisitiza hata kwenye mnada anaousimamia vitu anavyoruhusiwa yeye kuwa navyo kwa ajili ya wizara ni pamoja na hawa watu wa mamalishe, wauza vinywaji pamoja na watu wa miamala ya kibenki. Lakini hawa watu wa kasino, betting, pool kwenye mnada haielekezi. Basi nikamwambia anyway, endeleeni kulifuatilia, baadaye tuje tupate ufumbuzi. Tukawa tumeliacha. Nimemaliza hilo. Nataka nizungumze sasa. Mimi naomba mtupe ushirikiano na viongozi wenzangu waliochaguliwa. Uongozi uliopo unatakiwa muuamini, ni uongozi halali uliochaguliwa kwa usimamizi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukisimamiwa na jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya serikali. Kwa hiyo hizi kamati pamoja na kutambulishwa na katibu wangu, ninaomba niwaite waje mbele hapa kuhusu kukaa ndani humu kwa watu wanaofanya shughuli zao. Tukakubaliana kwamba kuna watu walikuwa wanalala pale kwenye pumba, ikifika muda ng'ombe zetu labda zilizochoka wanazimalizia, wanazifunga pua zinakufa. Ni changamoto nyingi nilizozipokea kwa wafanyabiashara wangu. Kwa hiyo Tulikaa na mkuu wa mnada pamoja na mkuu wa kikosi tukakubaliana kuanzia saa 6 wale watu hawatotakiwa tena kuwepo maeneo yale mpaka saa 11 alfajiri ndio wataingia. Na tukakubaliana bodaboda wote hawatakiwi kupaki ndani ya mnada. Nadhani jeshi la polisi liliwaelekeza wanapotakiwa kupaki bodaboda. Bodaboda ni salama, ni usafiri mzuri, labda kwa mtu mwenye uhitaji hatukatai kuingia mpaka ndani. Mfano kama kuna mama yetu huyu Mama Jaki, yule lazima aingizwe kwenye shughuli zake. Tukisema ni marufuku kabisa hakuingia, waingia, lakini na kutoka, kwa sababu tukiwaruhusu bodaboda kupaki humu ndani nao ni shida. Mwezi ulioisha ule tumepata msiba wa huyu mwenzetu aliyetangulia mbele ya haki. Hatujui ni nani aliyechoresha, lakini wenzetu walinda usalama nadhani wanaendelea na kazi yao. Kwa hiyo bodaboda wapaki nje, na wote wanaolala kwenye mapumba hawatakiwi kuonekana pale. Nilipata dondoo kwamba huaga wanafukua pale, wanajifukia, anafukiwa kabisa na pumba, analala, anabakiza kichwa kwa ajili ya kusubiria ng'ombe wetu waliochoka kuja kuwamalizia. Sasa mimi kama mwenyekiti wa mnada natamka rasmi na kwa mamlaka niliyopewa na mwenyekiti wa mnada, hicho kitu hakitakiwi. Japokuwa tulizungumza kwa ndani, leo nimekuja kukitamka rasmi hapa kwamba hiyo habari bye bye. Wewe kama ni mnunuzi wa ng'ombe njoo ununue, kama unanunua za kulala njoo asubuhi tu. Hata na mimi za kwangu waga zimefika zimelala. Sawa, si ile ni kubeti waga tunaita. Unaweza ukainunua hapa baadaye ikakata rufaa ikakata roho. Sasa waje tunao hata kama wana laki 4 2 hizo hizo tutananili tutapambana nazo. Kwa hiyo wafanyabiashara, lile mimi kwa niaba ya mkuu wa mnada nilielekezwa nije niyaseme haya. Nadhani swala la mabanda nimezungumza na swala la betting nimezungumza, linaendelea na mamlaka. Mimi ni kiongozi, mmenichagua, lakini sina mamlaka ya kunanilia kwenda kuingilia mambo ya utawala. Nitamke rasmi kwamba kiongozi wangu mimi ni mkuu wa mnada pamoja na mkuu wa kituo, ndio naotakiwa mimi niwafuatie kiutawala. Siwezi mimi kwenda kusimama tu leo nimesema hiki, hapana. Protocol haiko hivyo. Kwa hiyo mimi niwashukuru kwa kunisikiliza kwa umakini, na huu ni mkutano tu wa nanili wa kawaida. Nadhani hatutakuwa na mengi sana. Tutaitisha mkutano mkuu, ndio mtakao kuja sasa kueleza maswali, wenye maswali wenye nini, lakini leo tumekuja kuwashukuru na kueleza vipaumbele vyangu na changamoto nilizozipokea. Nadhani nimeanza kuzifanyia kazi na natumaini wizi wa mifugo unaenda kuisha tukishirikiana na mkuu wa mnada tuliye naye pamoja na mkuu wa kikosi, tunaenda kutokomeza kabisa wizi wa mifugo. Hata mimi siwezi kuitwa mwenyekiti wa wafanyabiashara kama mali za wafanyabiashara zinateketea ovyo bila kujua. Mheshimiwa Diwani, na kuahidi tupo ushirikiano na wewe hata kupitia mamlaka tuhakikishe mnada unabaki salama. Na lingine la taa, nadhani hata ninyi mna macho, kuna vitu vimechimbiwa kila kona kwa ajili ya kufunga taa. Mnada huu umetangazwa ni masaa 24, lakini mimi nilipata malalamiko kwa mama zangu hawa mama ntilie, na yenyewe nilitaka kuisahau, bahati nzuri nimeikumbuka. Mama ntilie walikuja kuniomba, walinifuata, sikumbuki tarehe ni tarehe gani, lakini nadhani ni mwezi huu. Walinifuata kuja kuniomba kwamba mwenyekiti, nenda katuombee kwa mkuu wa mnada. Tangu mnada utangazwe masaa 24 imekuwa ni changamoto kwa biashara yetu. Biashara yetu imekuwa ni ngumu.
Tumekuwa tukimwaga vyakula. Mwenyekiti, tunaomba ikiwezekana labda mnada urudishwe pale ulipokuwa ukiisha kipindi cha nyuma, ulikuwa unaisha saa 9. Kwa hiyo mama hao walikuwa na kiu leo kusikia kwamba mwenyekiti wetu labda anatamka kwamba ombi letu limekubaliwa. Nataka niwaahidi akina mama, ili ombi lenu tunalifanyia kazi, lakini tukumbuke serikali imeelekeza huu mnada ufanye kazi masaa 24 na kuna pesa imewekeza kwamba mnada ukeshe. Sasa mimi sijui na mkuu wa mnada tukajifungie tuje tutamke kwamba mnada tutakuwa tunafunga saa 8. Nadhani ndugu yangu hapa Noeli nitakuwa nimempa wakati mgumu. Kwa hiyo hili tutaangalia kama itawezekana, na mheshimiwa diwani nimemshirikisha kabla ya kuja hapa, tulifanya kikao kidogo pamoja na meneja, tukazungumza pamoja na mwenyekiti wa mtaa, tukasema tutaangalia kadiri inavyowezekana, lakini nia ya serikali mnada ufanye kazi masaa 24, watu watengeneze pesa. Nina imani hata ninyi mama ntilie, kama mnada utafungiwa taa itakuwa peupe, nadhani mnaweza na ninyi mkao mnakesha, mnawapikia hao wanaoshusha ng'ombe saa 7, saa 8, wakati mwingine waga wanakosa chakula, lakini mkiwa mnapika mpaka asubuhi, nao wanaweza wakapata huduma na ninyi mkapata riziki, maisha yakaendelea. Kwa hiyo nadhani haya mmeyasikia niliyoyazungumza mimi mwenyekiti wenu.